Asante sana kwa ajili ya somo linaloonyesha mahusiano ya familia, utumishi na huduma, na tumejisikia vizuri sana. Ila hapo mwishoni umesema ukienda kufungua huduma na hujaoa, kama kijana ambaye hajaoa anakaa kwenye nyumba na inaitwa ghetto. Sasa akienda kufungua kanisa litaitwaje? Na ukasisitiza kwamba kama hujaoa uoe. Lakini hapa sijui wanaweza wakawepo wanawake ambao hawajaolewa na wanaenda kuanzisha huduma. Sasa msisitizo wa kuolewa kwa mwanaume, ukimwambia oa, inabidi afanye bidii ya kutafuta mwenzi. Sasa mwanamke anafanyaje?
Kama mke mwema mtu hupewa na Bwana, mume mwema jamani, si sawa? Kumbuka Biblia inavyoandika hivi, inaandika katika utamaduni wa Kiyahudi ambapo mwenye kutafuta ni mwanaume, lakini ukweli unabaki pale pale. Tumeanza nao kule mwanzoni, hakuna asiye muhitaji mwingine, hakuna asiye muhitaji. Mwanamume hajakamilika, nilisema hivyo, bila kuwa na mke. Mwanamke naye hajakamilika pasipo mume, sio? Ninaeleweka? Kwa hiyo kila mmoja kuna gepu. Sasa hilo gepu linajazwaje? Si tunamuita engineer in charge wa ndoa, yeye ndiye atusaidie tupate mtu sahihi. Si mimi sijasema, nimehimiza hivi kwamba mkaoe basi kimbia kachukue yoyote, nenda, utakuwa kipanga. Taratibu ule ule, mwambie Mungu usiridhike kubaki hivyo, kwa sababu nasema kuna madhara kwenye huduma kufanya peke yako. Sina maana haifanyiki, ila utashangaa kanisa haliendi, halikui. Mimi mwenyewe niseme tu wazi, yani nilipokuwa nimeanza huduma nilianza bila mke, nikaja nikaoa. Nilipooa nikashangaa kanisa linaongezeka kwa haraka kuliko na washirika wanatembea nyumbani kwa mchungaji. Walikuwa wanaendaje kwa mchungaji? Kwanza wanaenda kuna nini? Maana hata wakifika pale mwenye nyumba hayupo, wanakuta kuna kiota. Tusemezane kweli, nyinyi si mko hapa na wake wako hapa? Sasa mama, ni wangapi wanawake ambao waume zao wakiondoka asubuhi kitandani wanatandika kitanda na wanakunja neti? Aha. Jamani, mbona mnaaibisha waume zenu? Yaani ni wangapi ambao asubuhi wakiamka, yani ni kawaida yao kina baba, huyo mume wako huyo ni kawaida yake akiamka asubuhi anahakikisha neti amekunja kitandani na kitanda ametandika kimenyooka, ndipo anatoka nje. Ha? Kumbe niulize sasa, nirudi upande wa kina baba. Sasa turudi tufanye hivi, si huko si bila bila. Twende upande wa pili. Hivi ni wangapi kina baba ambao wake zao wakiamka asubuhi wanakumbuka kutandika vitanda vyao au hata kukunja neti tu ikae vizuri? Yaani mwanamke anakunja neti, anatandika kitanda chake, anaweka vizuri. Ningesema tu anaweka vizuri chumba chake cha kulala wakiamka asubuhi, au nyumba kwa ujumla wake. Au usiseme wote, kuna wengine wako hapa ndani labda. Asante sana. Angalau nimepata watu. Angalau nimepata watu. Kuna wengine wamenani tu, lakini ukweli ni kwamba na huyu naye yumo, anaweka vizuri. Si unaona afadhali. Sasa unajua wanaume asilimia kubwa sisi hatuna uwezo wa kufanya vile ambavyo wanawake wanafanya. Kila mmoja amepewa nafasi yake. Kuna umuhimu wake. Hawawezi kuja wageni pale nyumbani, wanajua kabisa watatoka kavu kavu, watatoka hivi hivi. Lakini nyumba ambayo kuna mtu amekuamini anaishi hapo, basi hapo panaaminika. Jamani, sawa.
Sasa sio mambo ya haraka haraka. Umekimbizana ghafla, umeshajichukulia kama kipanga anachukua kifaranga, yatakutokea puani. Huduma hii ni ndefu. Halafu kumbuka, hiyo unayotaka kuifanya ni safari ambayo mpaka kifo kinatutenga. Nilichokuwa nashangaa wakati napitia hili somo langu, nikakuta eti kumbe Mungu hatambui hata taraka. Yaani mmeachana wewe, alafu anasema ili kuonyesha kwamba hatambui talaka, anasema mkiachana usioe wala usiolewe mpaka kufa kwako. Maana ukioa unakuwa mzinzi na ukiolewa unakuwa mzinzi, yani ni mdhambi kama wengine. Mmekusikia anachokisema hapo? Sasa unafikiri anasemaje? Ana maana sitambui kuvunjika kwa ndoa. Ndio tafsiri fupi. Sasa jamani, sawa, kitunze kidumu, ni wa kwako huyo. Mungu amekupa. Sasa awe anakuja kuja na huku anapata na hewa fresh. Sio naweka tu nyumbani kama nani, kama nguo za kabatini. Yaani mama hata kuona nje ya sebule tu hawatakiwi. Ni matatizo hayo. Nashukuru kwa hilo swali zuri. Nadhani nitakuwa nimerekebisha ule usemi vizuri. Kama jamani, sio swala la kuokota, ni swala la kumuomba Mungu akupe ukae, lakini kumbuka, nataka uone umuhimu wa mwenza katika huduma. Haya. Mimi nilisema sifundishi ndoa na familia leo. Mimi nazungumza habari ya mahusiano kwenye huduma. Ndio maana nilijikita huko. Lakini huko unakonipeleka ni mahusiano ya kawaida kabisa ya ndoa. Lazima mke afahamu mume ana nini, na ni lazima mume afahamu mke ana nini. Yale mambo ya kuandikaga mpaka kwenye sahani majina. Akinunua baba sahani anaandika majina kwenye sahani zake. Hivi kuna umoja hapo? Cherehani zimeandikwa kwa jina la mama. Sina chata. Usiguse hii. Mama akigusa tu sahani umeanza. Unaona wewe unajua gharama ya hivi. Wewe ka glasi. Gharama ya hivi vitu vinatoka wapi? Mbona maneno mengi? Mimi ndio ninatoka jasho, nahubiri sana, natoka jasho. Alafu wewe ndio upate tu hapana. Lazima afahamu. Sasa nayo inategemea hiyo ndoa yako imekaaje. Maana si kila watu wanafanana. Hili ninalotaka kulisema sasa, na wewe ukafanye kwa akili. Sifa moja ya mwanamke ni kutunza. Kama kutunza, na Mungu amemwamini kwa ajili ya kutunza. Niwaambieni, wanawake wanatunza vingi, mpaka watoto tumboni wanatunza. Mungu amewaamini kwa kutunza. Ni watunzaji hawa. Weka kwa wanaume na mbio mbio tulizonazo sijui ingekuwaje. Lakini mke anakuwa na ujauzito anakaa nao miezi 9 anatunza. Sijui ninaeleweka. Kwa hiyo ana sifa ya kutunza. Mimi maisha yangu nilichagua kuwa transparent. Sasa hiyo ni mimi. Kwa sababu huyu wa kwangu namfahamu. Nilitamani angekuweko angejua ninachokisema ni nini. Sasa sijui haya mambo yanayo yanakuwa magumu. Tuna ugeni. Nilidhani kesho anakuja mkurugenzi, kumbe anakuja leo. Mkurugenzi wa idara ya elimu. Kwa tuna ugeni. Wanasema kuna mambo tunayafanya. Kwa saa 9 hii naenda kumpokea airport. Sasa mmependwa nyinyi. Yaani mkurugenzi wa elimu anaacha yote anakuja kukaa huku kwa ajili ya nyinyi mnahitimu. Basi bwana. Haja akae angalau hizi siku 3 hapa hizi tukae pamoja kwa ajili ya kuandaa ya kwako. Basi bwana. Ngoja niachane na hiyo. Tulichagua kwamba mimi ninatumia ile mfano wa mwili. Jamani, wangapi wana kichwa humu ndani? Jamani, si mna vichwa? Mimi sijasema kichwa kwa maana ya mume. Nani ana kichwa cha kwake mwenyewe anachotumia kufikiri? Si wote tunavyo? Haya. Wangapi wana mifuko kwenye kichwa? Yaani mfuko tu umeshonea mfuko kwenye kichwa uko pale. Wa kuhifadhia wallet nini? Wangapi wana hiyo? Hivi mifuko inakaa kwenye kichwa, kwenye kiwiliwili? Kwani mifuko kazi yake ni nini?
Sikuhifadhi. Sasa mbona unahifadhi kichwani? Mwanaume si kichwa cha nyumba. Huko kwenye kichwa zinakaa zinafanya nini? Lazima mkeo ajue kuna nini kipo. Kwa nilichokifanya, niliamua kuwa na akaunti zangu. Sasa sisi tunapewa posho zetu kwa njia ya akaunti za benki. Kwa nilichokifanya nikasema tutafungua akaunti mbili. Ya kwanza ya kwangu ya kupokelea. Nikishapokea tu kimeingia hivi chwa, nahamisha kwa simu siku hiyo hiyo na saa hiyo hiyo. Ni imepita chwa ni chwa kama kiungo namba 6 wa kwenye uwanja wa mpira. Zinaingia kwenye akaunti ya mama ya matumizi. Sasa uzuri wake ni huu. Yeye sasa anajifahamu kwamba yeye ni kiwiliwili, mimi ni kichwa. Nani amewahi kufikiri kwa kutumia tumbo na kupanga mipango? Ubongo uko wapi? Ndiko tunakotumia kupanga mipango, si ndio? Lazima arudi hapa, baba, tunataka kutumia ile hela. Tuna 1 2 3. Tunahitaji hili na hili na hili, ameleta. Nguo ikichakaa, kichwa kitafikiri kwenda kununua, si ndio? Kwa hiyo nguo imechakaa, kichwa kinapata taarifa kinaenda kununua, si ndivyo jamani? Au kichwa kimewahi kuvaa suti? Eh? Ya mambo ya ajabu haya. Lakini kiwiliwili kikichoka, nguo zimechoka za kwenye kiwiliwili huku kuvaa, kichwa kinachemka, kinatafuta. Wakati mwingine wana ninashawishika kusema bosi wa nyumba ni mama, ndiye anayetuma kazi zote, baba kibarua tu. Pale ndani sisi ni vibarua. Utasikia mzee Mlelwa hapa nyumbani ada zimeisha za watoto, ndio anakutuma kijanja hivi, katafute, changamsha kichwa. Yeye ametulia nyumbani kimya, nani bosi? Sasa chumvi imeisha. Chumvi imeisha. Yeye anatoa taarifa tu, chumvi imeisha. Anaagiza kijanja tu, chumvi imeisha. Baba anaanza kuhangaika kichwa mbio huku na kule kule, analeta nani mtumishi na nani bosi. Ya mjitambui tu, tumieni fursa vizuri. Sio una haribu haribu. Mama sawa. Mzee. Usizani nimekuondolea cheo leo. Sasa kwa kuwa huku hakuna wallet, hatuweki huku. Wallet ziko huku. Hata mimi sasa wallet inatunzaga hela au nani za kadi za benki, si ndio? Inakaa kwenye wallet. Sasa kila unapokuwepo na utambulisho wote kwenye wallet, si ndio? Sasa utajulikana we maisha yako kwa namna mke wako tunavyomuona. Vile tunavyoona kiwiliwili ndio tunakutambua kabisa wewe akili zako zilivyo. Kwani ni siri? Naam? Jamani si ukweli, si tunaambizana ukweli. Sasa wewe uchoyo uchoyo mpaka kuweka umetolea hela unatolea kwenye wallet, unaenda hapo unamwambia mama hii kasagia, alafu change unarudisha. Anarudisha kwa nani? Wanaweka wapi? Sasa anarudisha wapi? Anarudisha kwa nani? Wapi? Za nini? Ni acheni mambo ya kutesana haya. Nakumbuka mimi baba yangu alipiga mke wake ambaye ni mama yangu sasa, mpaka kangoa meno ya sebuleni hapa kwa buti la jeshi. Kisa ametumwa dada yangu miaka ile ya 70 aende akaombe hela shilingi 2 ilikuwa ya kusagia. Aende kuomba kule. Dada akaenda akaona vitumbua njiani akanunua. Mama akachukua fimbo kamchapa binti kwa sababu amekosa uaminifu, kala fedha. Baba anampenda binti, unajua tena kina baba na binti zao matatizo. Akakamata huyo mke wake, alikunguta, piga kweli, kwa nini umepiga binti yangu? Kwani ungeniomba zingine? Yaani kwa hiyo tusimnidhamishe mtoto kwa sababu sio sawa. Sasa ndugu zangu sikilizeni. Kila ninachokiweka nakiweka kwa yule mama. Yule mama anachokifanya hatumii bila kuniambia. Ndio maisha tunayoishi sisi. Kwa hiyo nyumba yangu inakuwa na amani sana, maana zikiisha zimeisha, anajua zimeisha, si anakaa nazo. Atakuja kuniambia hamna nani, unajua hatuna nani hapa. Anajua kubalance mwenyewe. Na niwaambieni hakuna mwanamke asiyejua budget. Wakijua vinakaribia kuisha wanakuwa wachungu wa kuzitoa kweli. Lakini sio mwanaume. Mimi ukinipa 200,000 hapa saizi jioni sina.
Na usiniulize maswali, mimi sina. Matumizi yangu makubwa, mara nimenunua tairi ya gari. Wewe ni tairi ya gari shilingi ngapi? Wewe utaniuliza tena hela baadaye? Mimi nikiona kuna mtu pale ni mhitaji nachomoa, bwana yeye kanunue. Unatembeaje na kanda mbili, kiatu vinapatikana hapa. Bei gani? 100,000. Chukua, nenda. Lakini mama matumizi yake nyanya, vitunguu, nani pale, mara na nguo yenyewe akienda kununua ya gharama sana, basi uwe umemlazimisha sana. Lakini wanunulieni za gharama, wewe ndio wakumletea za gharama nyumbani. Sio anakaa kaa tu, yani akitokea hivi anakuwa kama yani ni kama mama mmoja hivi, yani hana mwenyewe. Ndio maana nasema tutakutambua wewe ulivyo kwa kuangalia kiwiliwili. Je, unajua hii akili ya mwenzetu dishi limeyumba. Sasa linaonyesha chenga chenga. Kwa kuwa kuna chenga chenga ndio hivi yanatokea hizi picha unazoziona hizi. Tatizo ni dishi. Kwani dishi linakaaga wapi? Sebuleni? Ndiyo la TV. Naam. Ukiangalia kwenye dishi unapata picha. Picha kwenye skrini. Hiyo hapo, hiyo ndio skrini yako hiyo. Kwenye skrini ndio tunaona kapicha. Sasa tukiona chenga chenga, tatizo liko kwenye skrini. Dishi. Mungu akusaidie baba. Hela hazikai na baba. Mara nyingi zinakaa na mama, lakini zinakaa na mama mwenye busara. Ukiona wanakunyima hela mama, ujue wakati mwingine wamekujaribisha ukapewa, halafu wakashangaa kila anayepita muuza urembo, lete hapa. Amena, lete huku. Lete huku. Sasa ehe, tofuile. Bora niziweke mwenyewe kichwani. Anashonea kamfuko, anaweka kichwani. Bora atembee na urembo kama wale Wasukuma wa zamani walikuwa wanatembea na kioo cha kujitazamia ameweka hapo. Bora hayo kuliko kuishiwa kabisa. Kwa ukiona baba anakaa nazo hivi hivi, usikimbilie kujua baba ana matatizo. Tuwe tunaangalia na huku upande wa pili, kunawezekana kukawa tunataka tu balance story. Kwa nini anakaa na huyu? Kwa nini zinakaa na? Kwa nini hapeleki huku? Nimeshawapa majibu. Mimi nimechagua hivyo. Na hata hivi sasa ukiangalia wallet yangu hata shilingi huioni. Kama ipo basi itakuwa hapo 200. Lakini sina, haina maana sina hela. Haina maana sina za matumizi. Ukienda kwenye akaunti ya Jessica utakutana na hela. Ukija kwenye akaunti ya kwangu ninaweza kuonyesha hata hapa kuna sifuri. Kwa nini nafanya? Tukitaka ada ya watoto tunachomoa kwenye ya kwake kule. Maana Yesu ndio anaona mahitaji. Halafu ananiambia, mimi namwambia kachomoe weka hivi. Nani si ndio secretary? Kwani PS wako pale nyumbani nani? Simama. Sasa nani anayetumwa? Anatumwa wewe tena? Kichwa kinatumwa. Sasa niwape hii story ya mwisho kabisa, sijui ndio itakuwa ya kuagana ya milele. Hii ni ya kujitambua kila mmoja na nafasi yake. Familia moja niliyoifahamu vizuri, ile ilikuwa imekaa vizuri. Niliwasimulia hapo Chepo wakati fulani. Baba ni dereva wa jaji. Mama ni jaji. Wanafanya kazi ofisi moja. Baba anamwendesha jaji ambaye ni mke wake. Wakiwa wanatoka nyumbani, baba anajua wajibu wote wa dereva wa jaji. Anabeba mkoba wa mama, anaupeleka kwenye gari, anamfungulia gari, mama boss anaingia, anafunga mlango, huyu dereva anahakikisha amefunga mkanda wa huyu boss, halafu anafunga mlango, anazunguka, anakuja anawasha gari, anampeleka bosi kazini. Wakifika kazini, huyu dereva huyu ana wajibu wa kubeba mkoba wa bosi na kuupeleka ofisini. Wakifika ofisini anatua, baba anarudi anatulia kwenye gari anamngoja bosi. Na anaweza kutumwa wakati wote, kimbia dukani kalete nani hapa ofisini. Ni sawa. Wanapotoka ofisini, mama anabebewa mkoba, baba anaubeba mkoba. Kumbuka huyu ni mume na mke. Anakuja nao anaingiza kwenye gari.
Anamuendesha bosi mpaka nyumbani. Wakifika pale anachukua mkoba wa bosi anaupeleka sebleni ndani. Anatulia baba sebleni, yeye ni bosi nyumbani. Mama anakimbia jikoni, anaenda kuandaa chai ya kunywa bosi. Cheo kimebadilika. Anamwandalia chai huyu baba, anakunywa chai, akishamaliza kunywa chai, mama anaosha vyombo, ameandaa maji ya kuoga, amempeleka bafuni, amemsaidia kuoga, amefua nguo, amenyosha nguo za mume wake. Nani bosi nyumbani? Jitambue. Tambua nafasi yako na mipaka. Mungu atusaidie. Tutaishi kwa amani sana. Kwa hiyo mama amefua nguo zote za baba. Yeye ni jaji. Lakini nyumbani mke. Tatizo tulilonalo mpaka likafika mahali likapelekea mpaka tukafika mahali tukasema wanawake wacheleweshwe kusimikwa kwanza. Wazee wamepiga kelele. Kila wakinani wanakuta wameangalia kwenye rasimu ya katiba kulikuwa kuna kakipengele awe mume au mke. Majamaa yakaambizana kutoka huko huko. Jamani, ukurasa fulani ule kuna kakipengele kanaonyesha mwanamke asimikwe. Kale pale kako nani, hebu pigieni mstari huko huko. Wakapigia mstari kutoka kule kule. Walipojaribu kutaka kupitisha ikashangaza watu, mbona watu kama kwa nia moja, kumbe walishapatana kule kule. Nini? Kuna kina mama wanatuchelewesha. Wanataka kuwa viongozi mpaka nyumbani. Kishapewa ukurugenzi wa WWK, wewe ni mkurugenzi wa WWK kanisani, nyumbani ni mke wa mtu. Fanya kama yule hakimu, yule jaji. Nyumbani alijitambua, anaandaa kila kitu kwa ajili ya mume wake. Baba karibu chakula, goti mpaka chini. Lakini wanapotoka, baba kabeba mkoba kwenye gari. Simeona inavyoenda. Hawa watu walitambua nafasi zao. Mimi sasa hivi ni bosi, mimi sasa hivi ni mtumishi. Mahali gani? Mimi sasa hivi ni mume, mimi sasa hivi ni mke. Nyumbani walifahamu hivi. Na hayo yalijenga ndoa yao. Wale wazee mpaka wanastaafu, mimi niliwafurahia. Mpaka wanastaafu wako vizuri na maisha yao yako vizuri. Tambua nafasi yako, tambua namna gani mnashirikiana na Mungu, lakini tambua pia mipaka ulionayo. Na huyu Mungu ajuaye kuokoa watu wake aiokoe na ndoa yako na huduma yako. Akusaidie. Naomba tusimame.